Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Match commissioner katika mchezo leo akiwa anawaongoza waamuzi wa mchezo pamoja na wachezaji wa timu zote mbili kwa ajili ya kwenda kuona wana ama tunazishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Saidi Tito Kibunge ambaye anatokea hapa hapa Dar es Salaam. Yanga wana kumbukumbu nzuri sana, na hiki ndio kikosi cha Young Africans. Milingoti mitatu ya Simba hii leo amekabidhiwa Almas Adam. Kilikuwa ni kipigo cha mabao 4. Leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aelekejiwe mahali kokote pale ulipo. Isaac Emmanuel Mtengwa yuko nyuma ya mpira, rusha utamu mbele kule sasa, anajaza mtungi ndani, anakaa vizuri mlinda mlango na mtoko ule mpira unakwenda kuondosha mauzauza yale. Kontra yake Mujara, pasi moja matata. Nataka kufanyaje? Piga pasi ya chini chini, lakini moja kwa moja unakwenda nje na mwamuzi anasema ni mpira wa kona. Mpira wa kona sasa, tazama kona nzuri ndani kule. Oh, chuma! Sweet goal! The acrobatic kick. Mpira unakwenda kukaa moja kwa moja kwenye kamba ukimshinda mlinda mlango Haj Abbas Bakari. Umemshinda ule mpira na moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Ah, ilikuwa ni tamu sana ile. Anachungulia vizuri kweli kweli Juma Ali Yusuf akiwatanguliza Yanga, masikini we. Oh, wachezaji wawili kwenye mstari wa goli wameshindwa kudhibiti mpira na hatimaye mpira unakwenda moja kwa moja kwenye kamba. Dakika 7 tu zimetosha kwa Simba kutangulia kwenye mchezo wa leo. Pengine huenda wakawa wanataka kulipa kisasi. Finya utamu kweli kweli, cheza kwa kujiamini mno bwana mdogo huyu. Hey. Hey. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi yale. Ni madhambi. Alikwenda kufanya madhambi Hussein Ali. Na hapa mlinzi wa kati alikuja kunusuru mazonge yale na mauzauza. Sheikhan babatiza ukuta, mpira ule unakwenda zake juu, ni kona. Rusha mali ndani ile. Kama amejisahau hivi na amefanyika madhambi. Isipotoka kadi ya njano huenda ikawa ni busara tu za mwamuzi wa kati. Lakini kwa sisi ambao tunaifahamu sheria vizuri ya mpira wa miguu, hii ni kadi ya njano isiyokuwa na mazonge ya namna yoyote, kwa sababu lilikuwa ni jaribio la hatari zaidi. Katika lugha ya kukopa wanasema ni promising attack. Simba walikuwa wanakwenda kushambulia. Mwamuzi ameonyesha kadi ya njano. Weka mali ndani utamu. Sheikhan ananyunyiza kona ndefu ndani kule, mlinda mlango amesogea na umeza ule mpira moja kwa moja. Yanga wanakuja sasa, piga kombora la mbali, lakini si bahati, anaongeza idadi ya mashuti ambayo hayakulenga lango. Ananyunyiza upande wa pili, pasi tamu hii, chawi mbio tu hapa. Bado anapambana tena Mboni Stefan. Mboni kwa upande wa Simba alikuwa na haraka tu, vinginevyo angetulia na kucheza na wenzake. Isaac Emmanuel mwaga majalo ndani kule, namna gani unakwenda nje ule mpira. Ramadhan Hemedi Ramadhan, ilipigwa cross dongo ikijazwa na Isaac Emmanuel, aliufikia mpira na akaupata ule mpira Ramadhan Hemedi Ramadhan. Wakati huu pia inakuwa ni nafasi kwa kocha wakiwa wamejitokeza na kufuatilia mchezo huu kwa mbali. Nimemwona Pascal Kabombe anazunguka pale pale, Bibo anaachia mali uzuri, naye naanguka, anapiga mali pembeni kule. Sasa bado anapambana vijana wa Yanga, umenyunyizwa uzuri, unampita mlinzi. Haya, nafasi inakula nginje, anarejea tena. Oh, chuma! Mpira ambao ulimkuta Wilson Christopher Chigombe, anawambia sioni vizuri, sioni kabisa kabisa, hebu nisafishe macho. Amesafisha, ametandika, chuma imekaa kwenye kamba. Angalia, aliteleza mlinzi, kuteleza si kuanguka, lakini safu yote ya ulinzi ikashindwa kuuzuia mpira ambao ulipigwa na Wilson Christopher Chigombe. Mpira wa kwanza ulikula nginja.
Shekhan alikuwa anataka kufunga mwenyewe. Lakini Wilson Christopher Chigombe akashindilia msumari wa mwisho. Mpira umekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Akawambia ngoja nichomekee kisha nisafishe macho. Si unajua kwamba kuna ule ugonjwa wa macho uliingia. Isaac Emmanuel yuko na mali. Emmanuel cheza vizuri sana mlinzi. Cheza na utosi, mpira unakwenda nje. Muhsin Hassan, cross nzuri ya Isaac Emmanuel Mtengwa, akaona isije kuwa tabu. Madhambi yale mwamuzi ameiona. Firimbi ya mwamuzi na pulizwe ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mwamuzi kutokea Dar es Salaam anapuliza kipenga, ni ishara ya kwamba tunaianza safari dakika 45 za kipindi cha pili. Haya, nafasi Salum Athumani. Salum upazo ule mpira. Salum Athumani Mteta, kama ni vipimo basi Biriji imegoma. Aliuvuta utamu akatandika, sivyo bahati, mpira umechagua kwenda juu zaidi ya lango. Na utosi Simba. Haya madhambi yale, hakuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kusema kwamba haya ni madhambi. Labda akatazame kwenye VAR ndio itakuwa inayo nafasi ya kubatilisha, lakini vinginevyo kishatoka namna hii. Aliyafanya madhambi mwenye jezi nambari 60 ni Shaibu Linda mlango, naye akacheza na alama za nyakati za mshambuliaji. Ngoma ilikuwa inakwenda ile, lakini hapo utasema Heko Shumbe wanaupopoa mbele huku sasa. Sheikhan hapa mwamuzi anakwenda kujisachi tena, mwamuzi anakwenda kujisachi tena, anamwambia unakumbuka na sisi tulifanyiwa madhambi pale. Amecheza mpira bwana mdogo, jukumu lako ni kucheza, mimi kutafsiri sheria 17. Bwana mdogo aliyeingia kipindi cha kwanza Idrisa Idi ndio ambaye anatajwa kwamba alikwenda kuyafanya madhambi kwa Sheikhan Ibrahim Khamis. Sheikhan anapiga pasi moja mtambarizo, anakwenda kulala manuari, bado Yanga kwenye umiliki wa boli. Haya, 1 2 3, Bibo na mali, pasi moja matata, oh! Kwenda nje ile, mguu wa kushoto, huenda ni mara baada ya kupiga huu mpira aliukosa mpira, na aliyepiga sio Bibo, alikuwa ni Salum Athumani. Umemiminwa mtungi mzuri sana wa Majalo ndani, anakaa vizuri sana, anaanguka, bado nafasi. Oh, namna gani anapoteza nafasi Simba. Angalia namna ambavyo amepoteza nafasi hii. Haya, nafasi yo, mpaka mafuta, mlinda mlango unakwenda nje, kona. Ilichezwa vizuri sana yule. Ah, hii nzuri sana nimeipenda. Sheikhan. Sasa mpira unakwenda juu ya lango. 5 1 2 3, anawahesabu. Amenyunyiza mpira mmoja mzuri ndani, kuna nafasi kwa Yanga. Oh, namna gani anaikwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka bwana we. Hakuna madhambi mepesi namna hiyo. Markion Benda Juma. Inachanjwa mali ndani huku. Oh, anakwenda na umeza moja kwa moja mlinda mlango na ana kadi ya njano. Alifika bwana. Kabisa alifika. Rashid Harun pangua mlinda mlango. Kona. Zimefanikiwa zaidi, ilikuwa tamu. Mlinda mlango akausukumiza nje huku. Idi naimeza inamtoka mlinda mlango, anakwenda na meza tena. Idi Waidi kama anakwenda hivi, amemtambuka wa pili. Namna gani mpira unakataa ule kulenga kwenye lango, unakwenda nje. Ah! Akiwemo baba mwenye nyumba Hamisi Muhammad Nanguka, wote wawili aliwafinya utamu kweli kweli. Da! Salala Tamila. Mwamuzi anasema ni madhambi yale yamefanyika na anajisachi, kadi ya njano inatolewa. Wa kulia wa Simba aliukosa mpira Khelef Saleh, unajazwa mpira wa Majalo na kamata barabara kabisa, mlinda mlango kwa mikogo na madoide. Penga ya mwamuzi wakati inapulizwa ikiashiria safari ya dakika 90 zimekamilika. Hizi ni takwimu za dakika zote 90 za mchezo. Umiliki wa mpira asilimia 54 dhidi ya 46. Full time Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Yanga 1 Simba 1. Mimi ni mzee wa kuchachawiza hadi wakati mwingine.